Mpaka hivi sasa klabu ya Simba wao wamekwisha maliza kufanya usajili kuelekea msimu ujao wa mashindano mbalimbali ambayo watakuwa wakishiriki, na tunashuhudia jumla ya wachezaji 7 ndio ambao wamesajiliwa kwenye kikosi, wachezaji wa kimataifa wakiwa 4 na wale ambao tunasema ni wa nyumbani wazawa wakiwa ni 3. Ni usajili ambao umekuwa na maoni mengi sana kutoka kwa watu wengi, kwa sababu ukichukua watu kama mshambuliaji kama Chris Magalu ambaye ni Mkongo akiwa anatokea kule Lusaka Dynamo kutoka Zambia, lakini pia ukimwangalia Rally Bwalya naye pia kutoka Dynamo ya kule nchini Zambia. Pia tunaye Bernard Morrison ambaye alikuwepo hapa nchini akiwa anacheza na klabu ya Yanga, lakini pia Josh Onyango. Hawa ni wachezaji wa kigeni. Lakini ukiangalia wachezaji wazawa tunaona kuna eneo la Chazi Ilanfya ambaye pia ameongeza kwenye kikosi, lakini pia ukija kuangalia kwenye eneo la Ibrahim Wame ambaye ni beki wa kati naye pia ameweza kuongezeka, lakini pia vile vile mchezaji mwingine mzawa ni anakuwa ni Chazi Ilanfya. Kwa hiyo ukijaribu kutazama kikosi kimefanya huo usajili, lakini maoni pia yamekuwa ni mengi kwa namna ambavyo watu wanatazama kikosi. Mimi binafsi yangu nikianza, moja kati ya eneo ambalo nilikuwa nategemea Simba lazima wafanye usajili ni kwenye eneo la fullback ya kulia. Of course yupo Kapombe ambaye ni the best hapa nchini kwa sasa, kwa maana kwamba utakavyokuwa unazungumza mafullback wa upande wa kulia, lakini kiukweli na kiuhalisia mara kadhaa ambapo Kapombe amekuwa akikosekana, ule upande umekuwa una shida kweli kweli. Kwa hiyo nilitegemea moja kati ya focusing yao ya watu wa benchi la ufundi pamoja na uongozi kwa ujumla ingekuwa ni kutafuta backup ya Shomari Kapombe, kwa maana ya kwamba pindi ambapo Kapombe anakuwa na injury au anakuwa yupo nje, basi kuwa kuna mtu ambaye ana uwezo wa kuproduce kitu kama ambacho Kapombe amekuwa akiwapa, na unaona ijawa hivyo, kwa sababu mchezaji kama Haruna Shamte tunaona aliteseka sana kipindi ambacho Kapombe alikuwa na injury, na kwa bahati mbaya pia Kapombe amekuwa mchezaji ambaye anakumbwa sana na injury za mara kwa mara. Kwa hiyo Kapombe mchezaji ambaye hakugarantii kwamba atapatikana msimu mzima. Kwa hiyo ilikuwa lazima watafute mchezaji ambaye anaweza akawa backup ya Kapombe au mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa kwa ajili ya kuweza kumchallenge Kapombe. Kwa upande wa wachezaji hawa wa kigeni nikiwatazama, wengi wao kwa ujumla wanatoka ukanda wetu, ukanda huu wa CECAFA, kwa maana kwamba mfano kama Josh Onyango anatoka Kenya, lakini ukiangalia kama kina Rally Bwalya, si ndio, katoka Zambia. Ukimchukua mtu kama Chris Magalu pia anatoka Congo, sawa bwana. Bernard Morrison of course anatoka Ghana. Lakini wachezaji hawa wote ukimchukua hata Bernard Morrison ambaye anatoka Ghana, ni wachezaji ambao wamekuwa wanacheza kwenye timu ambazo kwa namna moja au nyingine, binafsi yangu nikitazama, siwezi nikasema kwamba ni vipimo tosha na ni wachezaji ambao naweza nikasema kwamba wanakuja kuiongezea Simba experience ya kucheza michuano ya kimataifa. Kwa sababu kwa kauli ambazo zinazungumzwa na viongozi wa Simba na hata ukiwasikia mashabiki wao wakati wanazungumza usajili wa wachezaji wa kigeni, ni walikuwa wana wareti wachezaji ambao wanaokuja kwenye kikosi ni wale ambao wana uwezo wa kucheza kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika au kombe la shirikisho. Lakini ukimchukua mchezaji kama tutamzungumza Rally Bwalya, si ndio? Ukiangalia timu aliyotoka, sawa bwana, ushiriki wa hiyo timu katika mashindano ya kimataifa unakuta hapana, sio kweli. Kwa zaidi ya miaka 5 ambao amekaa pale Power Dynamo, Rally Bwalya yaani azungumzi kwenye level ya michuano ya kimataifa, performance yake imekuwa ni local pale pale Zambia. Ukimchukua Chris Magalu pia akiwa na Lusaka Dynamo, naye pia unakuta ni timu ya daraja lile lile, sio kweli, siko unanielewa. Njoo kwa Josh Onyango na Gor Mahia unakuta ni timu ya daraja lile lile, sio level ya kimataifa. Kwa hiyo somehow wachezaji hawa wengi ambao wamewasajili, naweza nikasema kwamba ni wachezaji ambao sio wa daraja lile kama ambavyo sisi tunaamini, kwa sababu kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi alikuwa anazungumza kwenda kwenye level au daraja la TP Mazembe, sawa, kwenda kwenye daraja labda la Wydad Casablanca, kwenda kwenye eneo la Al Ahly, si ndio, kwenda kwenye eneo la Zamalek, kwa quality ya wachezaji hao ambao wamekuja, ukitoa tu labda ubora wao, lakini hata experience yao ya kucheza kwenye mashindano makubwa kama haya. Chukua hii hapa. Kwa nini usajili wa Yanga kama watafanikiwa kumchukua Kisinda na kama watafanikiwa kumchukua Tonombe wanaonekana watakuwa wamefanikiwa sana? Kwa sababu wao wachezaji tumeona wakiwa na vita sawa regular wakicheza kwenye michuano ya shirikisho pamoja na klabu bingwa. Ina maana unavyomtaja mchezaji kama Kisinda moja kwa moja unamtaja mchezaji ambaye tayari ana experience ya kucheza kwenye level ya juu. Kwa hiyo tunavyomleta Kisinda anajua namna ya kucheza na Ahly, si ndio? Kisinda anajua namna ya kucheza Labda na Wydad Casablanca kwa sababu wamekwisha cheza kule regular. Kwa hiyo ukijaribu kutazama, hao ni wachezaji ambao pia wametoka katika madaraja yale ambayo tunasema timu zao zilikuwa ni za kawaida. Ndio maana nimegusa kwenye eneo la Onyango na Gor Mahia, nimegusa kwenye eneo la kina Larry Bwalya pamoja na Chris Magalu kwenye timu ambazo wametoka, tulikuwa hatuzioni zikishindana katika level ya juu kwenye hayo mashindano. Labda inawezekana ubora wao, kwa maana kwamba vile vitu ambavyo wanavyo as individual, ile individual brilliant, labda ndicho kitu ambacho Simba wanaweza wakaja kuadd kwenye kikosi chao na labda tukaona utofauti, kwa sababu pia vile vile ukijaribu kutazama tunahitaji Simba ambayo ina msimu kama wa 4 saizi tunaenda tangu timu imeanza kutengenezwa. Kipindi kile kama unakumbuka, wanawachukua wakina John Bocco, si ndio? Wanawachukua wakina Kichuya kutoka Mtibwa, baadaye tunaona wakina Kagere, wakina Chama wanaingia kwenye timu, siko nanyelewa. Kwa hiyo ni timu ambayo saizi imekamilika, ni Simba ambayo ipo kamili, lakini ni kwa level ya hapa nyumbani. Sasa kwenye international, na ndio maana nasemaje, wakati tunavyoizungumza Simba kimataifa kwenye usajili, kila mtu alikuwa anatazama aina ya wachezaji ambao watawaleta, lakini tukumbuke pia hata wachezaji ambao Simba wanawachukua ni kulingana na level ya uchumi wao, kwa sababu saizi kwenda kumchukua mchezaji Ahly au Mamelodi unakuta sio kweli kwa uchumi ambao tunao. Kwa hiyo naweza nikasema Simba wana timu nzuri ambayo inaweza ikawafanya wakaendelea kushindana zaidi hapa nyumbani, lakini kimataifa mimi labda nizungumze tu ni 50-50. Hatukatai Joash Onyango kacheza timu ya taifa ya Kenya, kacheza Gor Mahia, kacheza AFCON, ni mchezaji kiongozi. Lakini inawezekana siku au inawezekana labda kucheza na Ahly au kucheza na Wydad akawa hana hiyo experience kubwa sana.
Kwa tutegemee robo finali tena.
Kwenye robo finali naweza nikasema ni yasiyo matarajio ya asilimia labda hata 70, wacheze chini ya 50 kutokana na timu jinsi ambavyo ilivyo na aina wachezaji ambao wameingia kwenye kosi, kwa sababu inawezekana wachezaji walioingia wasiende kukliki, kwa sababu tunazungumza timu, kuna chemistry, kuna nini, wanaweza wakafika ikagoma. Kwa hiyo sama unafikiri wasijipe asilimia kubwa sana, waendelee tu kuamini kwamba timu bado ipo kwenye progress. Mimi binafsi kimataifa Simba bado ipo kwenye mchakato wa kuendelea kujitengeneza, lakini kwa hapa nyumbani Simba ni the best team in the country.